Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Bado tukiendelea na maswala ya elimu, serikali inahimizwa kusambaza vifaa vya mtaala wa CBE kikamilifu shuleni ili wanafunzi waweze kuendeleza masomo yao vyema. Wakizungumza baada ya kupokea maabara taba, baadhi ya wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari msingi ya Kilifi wamesema maabara hiyo imewapunguzia mzigo wa kutumia maabara ya shule jirani, ikizingatiwa kwamba kuna uwezo wa kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Mkurugenzi wa uzalishaji katika taasisi ya SEPU, Mhandisi Philip Onyango, amewahimiza wanafunzi wa gredi ya 9 katika shule ya sekondari msingi kukumbatia njia ya taaluma ya sayansi wanapotarajia kuendeleza masomo ya taaluma mbalimbali mwaka ujao katika gredi ya 10 ili kuafikia lengo la serikali la 60% ya wanafunzi katika taaluma hiyo.
I thank the SEPU for bringing us this lab na pia Ministry of Education. Before that tulikuwa tunaenda township ama saa ingine St. Thomas kwenda kufanya projects, but sasa tumepata lab yetu, tunaweza itoa tukaenda kwa darasa ama tukakuja chini ya mti tukakuja tukasoma. Sasa mmetuletea lab, yes, I thank that. Lakini sasa kuna wengine wenye wanaenda kwa art and sports science, si eti kila mtu anataka kwenda, lakini kuna wengine wanaenda huko na anataka kwa animators. So kwa niaba ya shule tafadhali tuomba pia mlete computers, muendelee kutu provide and we will be thankful.
As part of the government, we are coming in as school equipment production unit to make this equipment available to institutions of learning. Why mobile laboratory? Mobile laboratory makes learning science exciting.
Tunashukuru SEPU School Equipment Production Unit kwa kutuletea mobile laboratory ili isaidia wanafunzi wetu katika kusoma masomo ya STEM. Na ihimiza serikali ihimize isambaze hivi vifaa katika mashule ili watoto wetu wapate kujifunza masomo ya STEM wafanye vizuri.